Rehema zake zitashinda ghadhabu zake, kwa mapenzi ambayo anatupenda sisi viumbe wake. Anatuletea kitu kimoja katika mwezi au katika mwaka, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pana njia mbili Waislamu. Njia ya kwanza, la'allakum tattakun, ili tupate kuwa nini? Tupate kuwa wacha Mungu. Alafu njia ya pili, japokuwa hii hadithi wanaizofisha na pengine ni dhaifu kweli, sumu tasihu, fungeni mpate afya, ni diet katika mwaka mzima, ili Mwenyezi Mungu anatutengenezea afya zetu. Haya ndiyo mazungumzo ambayo ndugu zetu, mashehe zetu wanakuja kutuzungumzia Waislamu. La masikitiko tu ni kwamba kupitia wazazi hivyo wameshaanza kuhangaika, vyakula vimepanda, nguo itakuwa aje, na watoto 10, hii programu nitaidhibiti aje? Chukua tu hii neno la mwisho, la'allakum tattakun, tafuta mcha Mungu, mcha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo vyote vitakuja kiurahisi, vyakula utavipata na hizo nguo utazipata, waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inafikia hata baadhi ya mabinti zetu, dada zetu, mama zetu wanatereza kwa minajili eti watoto wapate nguo za laidi masiku 10 ya mwisho. Mwenyezi Mungu atuongoze sote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni kwamba tu nidhamu ya Alhabibi Sheikh wangu, japokuwa ni mdogo wangu Sheikh Abdul Shakur Ramadhani, Mwenyezi Mungu naye amlipe kwa kazi ambayo amefanya, nidhamu yake ili aje aongee na Waislamu.
Lillahi alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada. Ahmaduhu hamdan yaliqu bijalalihi wa qudratihi jalla ula. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uthu rahmatan lil anam. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waja wa Mwenyezi Mungu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Allah anasema hakika wale ambao wanaokisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'an, wa aqamu salata, na wakaisimamisha sala baada ya kuisoma Qur'an, alafu baada ya hapo kwa yale ambayo waliopewa na Mola wao wakawa wanayatoa sawa nyakati za siri au wakati inahitajika kutolewa wazi. Sababu kuu ya kutoa hayo ni pale tu wanategemea kama biashara hii wanayoifanya mbele ya Mwenyezi Mungu sio biashara mbovu ya kutaka ujira wa Mwenyezi Mungu, na lengo kuu ni ili walipe ujira wao hiyo siku ya Kiyama. Waja wa Allah, ni kila mmoja anafahamu zabaki siku chache ili tujaliwe na Mwenyezi Mungu kuweza kuudiriki mwezi wa Ramadhani. Na katika kudiriki mwezi wa Ramadhani kuna mambo mawili. Unaweza kudiriki ukawa hai na usifungi, na unaweza kudiriki ukawa hai na ukafunga. Kwa hiyo wakati tunapomuomba Mwenyezi Mungu tuweze kudiriki mwezi wa Ramadhani, tuwe tunamalizia neno na uniwezeshe kuweza kufunga, kwa sababu haya yanamilikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada yangu inasema akiba njema, akiba. Na kila mtu anafahamu akiba ni nini. Ni kitu ambacho unachokiweka kwa matarajio ya kwamba hichi kitanifaa baadaye. Hiyo inaitwa akiba.
Na ninaposema akiba njema, yatakiwa tuyatende yaliyokuwa mazuri, ambayo kwetu sisi haya yatakuwa ni akiba ya kutufaa baadaye. Kwa sababu akiba, mtu anapoweka akiba, akiba ziko aina mbili. Kuna akiba ya mtu kuwekeza mali na kuna akiba ya mtu kuwekeza matendo yaliyokuwa mema. Na mara nyingi ukiwekeza matendo yaliyokuwa mema, baadaye yanakuja kukufaa katika wakati muwafaka. Si nyie mnakifahamu kisa cha watu watatu ambao walikuwa wanatembea sehemu wakiwa katika safari yao. Nitachukua mtu mmoja katika hao watu watatu. Walipokuwa wanatembea, wako sehemu hakuna mtu, hakuna msaidizi, hakuna jumba. Ghafla mbingu ikabadilika. Mbingu ilipobadilika, pakawa mawingu, mvua ikawa kali, wanatafuta pa kukimbia hakuna. Waila kwa mbali wakaona kuna sehemu kuna mlima, katika ule mlima kuna tundu ambalo ni pango. Wakenda wakaingia kujihami kuugama mvua. Ilikuwa ni kipindi cha baridi, haivumiliki kusema tutanyeshewa, twende hivyo hivyo. Wao walipoingia katika lile pango, ikabidi mmoja wapo akasema, baada ya kuwa wameingia mle, kabla ya hapo Allah akaonesha miujiza na utukufu wake. Palikuwa upepo mkali, jiwe likatoka litokako, likaja linahoromoka mpaka likafika katika sehemu ile ambayo walioingia wale, jiwe kubwa. Mnafahamu upepo, mliona upepo kwa watu wa Buyenzi, miti ilianguka, bati zimeruka. Sasa upepo ulisukuma jiwe kubwa likaziba pale sehemu walioingia katika lile tundu, hakuna namna ya kutoka. Pakawa mmoja kati yao akakumbuka katika mafunzo aliyoyapata kama akiba ni njema na haiozi, pengine wanaweza kufaulu kutokana na akiba. Akawafahamisha wenzi wake akasema, fahamuni ya kwamba hapa hatuwezi kuokoka isipokuwa mtu aombe kupitia akiba ya matendo yake mema. Katika hao mmoja wao akawa amesema, Ee Mwenyezi Mungu, hakika mimi nilikuwa na dada wa baba yangu mkubwa aidha mdogo, dada yangu mimi, mtoto wa baba yangu mkubwa aidha mdogo, alikuwa ni mzuri, ninampenda, alikuwa ni mwanamke wa thamani kwangu, nimuonapo mimi roho yangu inaridhika, hisia zangu zinakuwa ni zenye kuchemka, nikawa ninampenda mapenzi ya kweli, mpaka mie nikamvuruga akili yake, nikamtongoza, nikamshawishi, nikamtaka, nikafanya mbinu zote ili nimpate, lakini kwa uchamungu wake akawa amenikatalia. Lakini kwa kuwa ninampenda na mapenzi yamenitawala, hili jambo najiwaza nitampata vipi? Anasema siku moja ikanijia bahati, akawa ni muhitaji, ana kile anachokihitaji, akanijia ananilia, ana shida ya kitu fulani, ana shida ya pesa, akaja akanambia, na mimi nikamwambia sikupi mpaka unitekelezee yale ambayo ninayoyahitaji. Kwa kuwa dada huyu alikuwa na shida na mengi mnayafanya sababu ya mahitaji, na Mwenyezi Mungu akunusuruni, mnamuona Mungu mnamweka mbele, itakuwa ni bora zaidi. Huyu mwanamke akawa amekubali. Katika riwaya anasema nikampa dinari 120 za dhahabu, akakubali yule mwanamke. Wakaenda ili watekeleze tendo lile la kukutana kimwili. Waliposogea, huyu kijana anasema, Mtume anawahadithia maswahaba, yule mwanamke akamwambia, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, kama kwamba unataka kuniondoa ujana kwa sababu ya pesa uliyoinipa, kwa sababu unaprofite udhaifu wangu wa kuhitaji mahitaji kwako. Ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, usichukue pete ukavisha kidole ambacho sio halali yake.
Ittaqillah, neno hili ittaqillah kwake likawa lizito, akasisimka, ameambiwa amche Mwenyezi Mungu. Yule kijana akatoka kwa yule binti bila kumzini, akanyanyuka akasema, nimeambiwa ittaqillah, na mimi nimemwogopa Allah nikaacha hichi kitendo, Mwenyezi Mungu atanipa kwa njia nisiyoitegemea. Sasa akasema, wakati wako katika hii shida, e Mwenyezi Mungu, ikiwa nimemwacha huu mtoto mwanamke kwa sababu yeye mtoto huyu mwanamke nimemwacha kwa ajili yako, na akanambia nikuogope, nikaacha nikalimbikiza lililokuwa jema kwa kutegemea wewe. E Mwenyezi Mungu, tuokoe katika hili tundu tunakosa namna ya kupita. Mtume anasema kutokana na maneno yake haya, Mwenyezi Mungu akawafariji kidogo, pakafunuka, akenda mwingine baada ya mwingine. Akiba ni njema, ndugu zangu Waislamu, tuyaweke yale ambayo yatakayotufaa, tuyaweke yale ambayo yatakayokutunufaisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana, ndugu zangu, ni vijana, nyie ni wapangaji na wengine wana makwao. Mabinti, nyie ndio ambao mna mahusiano sana na vijana, lakini vijana kuna madhambi mnayafanya sana. Ni madhambi gani ambayo mnayoyafanya? Utakuta kijana, na hii ndio mpya ya kwenye kongamano, utakuta vijana ana chumba anakaa, hana kazi, lakini kazi yake kubwa chumba chake ni cha kuvushia vijana wengine, wanampa hela. Hii ni akiba mbaya. Sisi tunafunza akiba nzuri. Kuna kijana ana chumba anasubiri tu leo ampigie simu, eh bwana, mimi niko na demu wangu, nitakuja naye saa 10. Anakwambia utanipa ngapi? Nipe vemi. Yule kijana anamwachia funguo, anatoka anaenda sehemu ya kunywa kahawa, anakaa, anamwambia ukimaliza utaniletea funguo. Na huyu binti anajua kabisa ninapelekwa sehemu, sio kwa huyu kijana, tunakwenda, mazingira yamekuwa mabaya, kijana anakaa, kesho tena anasubiri simu ya kijana mwingine. Chumba chako kinakuwa kitakuvushia, maisha yako kuvushia, nyumba za kulipa mwisho wa mwezi ni zile unawavusha watoto wanawake. Hii ni akiba mbaya, haihitajiki. Kuna watu wanaishi hivyo, hana kazi isipokuwa hiyo, na ndio wengi. Hata mkinitizama mtanifanya nini? Tunasema ukweli, si ndio tabia ambazo ziko. Tunaishi maisha mabaya ya kutokumwogopa Allah, tunaweka mazingira mabaya, alafu na wabinti wa leo wengi wao hawana aibu. Anapendana na mtoto mwanamke na anamwambia kabisa, anamuuliza tutakwenda wapi? Mtoto mwanamke anamwambia kwa hoteli sijitaka asijua akatugundue hoteli akiniona atanionekana niko mtoto mbaya. Kwa hoteli ndio mtoto mbaya tu. Na anakwenda kwa huyo kijana, na kijana na rafiki yake anawakuta wote wapo na anawasabai wawili watatu. Alafu na yule kijana anaambia wenzake, bwana, mngetupisha sasa. Na binti asema yeye akatupisha. Tuna tabia ya kuweka akiba isiyokuwa mbaya na akiba isiyokuwa nzuri. Tunaweka akiba mbaya, tunaweka historia mbaya katika mazingira yetu, katika maisha yetu. Haya hayahitajiki. Tujitahidi kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yaliyokuwa mazuri. Baadhi ya wanazuoni wanasema ni maneno ya sahaba na wengine wanasema ni maneno ya Mtume, na mmoja amesahihisha akasema ni maneno ya Mtume ambaye ni Albani. Wengi wakasema ni maneno ya sahaba. Anasema namna gani? Man istataa minkum an yakuna lahu khab'un min amalin salihin falyaf'al, mmoja wenu miongoni mwenu akiwa na uwezo, akiweza kuweka kulimbikiza lililokuwa lizuri katika matendo mema na afanye. Tulimbikize mazuri, tufanye yaliyokuwa mazuri.
Tutapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndugu zangu Waislamu yanahitajika na yanafaa sana tuyafanye. Katika mambo ambayo yanahitajika sana kwa binadamu, mara nyingi huwe unafanya jambo ambalo unalifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kulia, na utoa mfano, kulia kuna aina nyingi. Kuna kulia kwa kawaida, kuna kulia ni ibada, kuna kulia kwa aina nyingi sana. Kuna kulia ambapo unaweza kupata thawabu ukawa umelimbikiza vizuri, na kuna kulia ukapata dhambi. Moja, kuna kulia sababu ya hofu. Mbili, kuna kulia kwa sababu ya huruma. Tatu, kuna kulia sababu ya furaha. Nne, kuna kulia sababu ya huzuni. Kuna mtu amekufa, umeumia mtoto wako, baba yako. Kuna kulia kwa unafiki. Kulia kwa unafiki kupo. Kuna kulia kwa sababu ulikuta kuna watu wanalia na wewe ukalia, machozi yakakutoka. Umekwenda kilioni, hujui aliokufa, watu wamelia kulia kwao na wewe ukalia. Na kuna kulia kwa uongo. Kulia kwa uongo, hata Mungu alisema ndani ya Qur'ani akasema, wajau abahum ishaan yabkun, baada ya kuwa wamemtupa Yusufu wakaja kwa baba yao wamejiliza, wakalia kwa uongo. Lakini kuna kulia kwenye thamani na kwenye cheo na kwenye thawabu na kwenye jambo ambaye atalia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Anasema kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad, anasema namna gani kiongozi wa umma? Anasema la yaliju nar, hatuingia motoni, rajulun baka min khashyati llah, mtu ambaye kalia kwa kumhofu Mwenyezi Mungu. Anasema mtu huyo ili aingie motoni ni mpaka maziwa yaliyotoka kwenye chuchu yaweze kurudi katika chuchu. Yakiweza kurudi, basi huyu mtu ataingia motoni, aliolia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nani alikosea? Nani kwa madhambi ambayo amekwisha yafanya mengi, alikaa chini, akakaa ndani, akajificha, akaswali rakaa mbili, akalia kutaka toba kwa Mola wake kwa makosa ambayo ameyafanya. Kuna watu binadamu anajijua, kuna mtu anajijua mwenyewe, na hili nalitamka, atasema kwenye roho yake, subhanallah, kutoa mimba. Kuna wanawake wameshatoa mimba sana, kuna wanamume wameshaoa binti wa watu watoe mimba sana. Japokuwa ndugu zangu Waislamu, baadhi ya wanavyuoni wana maneno maneno yao ambao hayana dalili, na kuna wanavyuoni wanayafata, hakuna lawama ya kusema kutoa mimba haijapuliziwa roho, haina miezi minne, wanasema hauna dhambi. Haya ni maneno maneno, lakini wewe mwanachuoni muulize, mimba ikiwa na mwezi mmoja, baba akifa, mtoto anarithi? Muulize hilo bisi, ile mimba inarithi? Muulize hilo. Ni maneno ya wanavyuoni, lakini siyapingi. Lakini mimi msimamo wangu, mtu kutoa mimba bila sababu inayokubalika kisheria ni haramu. Lakini mtu kutoa mimba kwa sababu zinazopatikana kisheria unaruhusiwa. Ndio msimamo wangu. Na leo mashehe wanatofautiana, mashehe wanasahau malezi ya kwamba ni walezi. Anasimama kwenye mabinti anamwambia mtu kutoa mimba sio haramu, unakuwa haukuwa haikuulizwa kama haijafikisha miezi minne unakuwa una dhambi. Anawaambia kuna maneno inafaa kumwambia mtu fulani na haifai kumwambia mtu fulani, kwa sababu unaweza kumwambia binti akaitoa vibaya, ikawa sababu na yeye huyo binti tukamkosa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, ninakwenda katika kuonesha mitume sasa namna walivyokuwa mitume, Lakini na wao walikuwa na limbikizo yaliyokuwa mazuri. Tunabaki dakika zangu 10. Mtume wetu Muhammad, imekaribia alfajiri. Ilipokaribia alfajiri, Bilali na wenzake wakina Abdurrahman ibn Auf wakasema, imekurubia swala hii alfajiri, twende tukamwamshe mtume wetu Muhammad, na ili mtume tumpitue tuje naye msikitini. Walikuwa wakimlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipokwenda, wanakwenda uwani, kuna giza, wanasikia kuna mtu yupo analia. Ni mtu gani ambaye analia? Ni mtume wetu Muhammad. Alikuwa yuko analala, yuko na Bibi Aisha, wako wanazungumza. Ghafla mtume akatoka kitandani, akatoka. Bibi Aisha akamwambia, unakwenda wapi? Mtume akamwambia, idhini an a'budu rabbi, niruhusu nimwabudu Mola wangu. Sikiliza, Bibi Aisha akasema, aliposikia kama ni kumwabudu Mola wake, sio kwenda kwa wake wengine, akasema inni la uhibbu hawa, mimi sipendi matamanio, bal uhibbu qurbaka ila Allah, ninapenda wewe ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu. Mtume akatoka nje, mtume akaanza kutawala, fa akthara min subbi lma, akazidisha kumimina maji. Mtume akaanza kulia. Bilali anakuja na Abdurrahman ibn Auf, wanasikia sauti ya mtu analia, wanatoa salamu, wanasikia sauti ya mtume inatoka na huku analia. Wanamuuliza, we mtume, kwa nini unalia? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, muda mchache amenijia Jibril ananiambia, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, mpaka mwisho wa aya. Kisha mtume wafasiri pale chini kusema wailul liman qaraa hadhihi al-aya wa lam yatafakkar fiha, hakika kuumba mbingu na ardhi na kutofautiana usiku na mchana ni mawaidha makubwa kwa mwenye akili. Mungu anatuambia kuna mbingu. Wewe ukipanda kule juu, ukiwa ndani ya ndege, huoni mbingu, unaona mawingu, mbingu hauioni. Wataalamu mpaka hivi watu wa anga wanakwambia baadhi yao mbingu hakuna, wanaitafuta hawaipati. Allah anatuambia mbingu iko, wao wanakwambia ni uwazi. Waona Allah nani mwenye uwezo? Allah. Ukienda kule juu panda ndege, wewe hauioni mbingu, utaona mawingu. Mbingu iko, wao ndio hawajaifikia. Allah anasema ni mawaidha kwa mwenye akili afikirie, amjue Allah na uwezo wake na utukufu wake. Mtume anaingia kuswali sallallahu alaihi wasallam, anaswali, anaomba na kwenda na omba, anamlilia Mola wake. Bibi Aisha anakwenda anasikiliza miguu ya Mtume amesimama, miguu imevimba, anamwambia lima tasna hadha ya Rasulullah, kwa nini unafanya hivi na wewe umesamehewa madhambi yaliyotangulia na yale ambayo yatakuja baadaye. Anamwambia ya Aisha, afala akunu abdan shakura, hutaki niwe mja wa kumshukuru Allah? Huyu ndio Mtume anaendelea kufanya mema, na sisi atakayotufaa ni mema. Namalizia na kisa kuonesha watu ambao wanajua kulimbikiza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inataka mtu katika matendo yako uwe na matendo fulani ya siri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, uwe na matendo ya siri. Katika tabiina palikuwa tabi'i mmoja anaitwa Abdurrahman ibn Abi Ya'la. Huyu kawaida yake alikuwa anaswali faradhi, lakini swala za sunna anazificha, watu wengine wasimuone. Anataka ajilimbikizie yeye kwa Mwenyezi Mungu.
Anajifungia yeye huyu, akijifungia anaswali. Kuna siku aliingia kusali, hakufunga mlango, akahisi mbele ya mlango kuna mtu anakuja anagonga, akaona siri yangu inataka kujulikana, akakimbia. Alipokimbia akaenda kwenye kitanda, mwenzake alipoingia akakutana amelala, ametoa salamu alaykum, akakutana amelala, akasema ninakuacha sababu umelala. Alipomwacha akatoka. Kumbe kuna mtoto aliiona hii hali, akamwambia yeye, baba, mbona ulikuwa huko unasali, alipokuja fulani ukakimbia ukaenda kulala? Akasema ndiyo mwanangu, nilikuwa ninaswali swala yangu ya sunna kwa siri, sikutaka ajue kama nakuwa nasalia sunna nyumbani, ilitaka ibaki ni siri yangu kati yangu mimi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo uwe na mtu kwenye kikao, usingizi umjie kidogo, amesinzia, wafuna fulani ni aje, usingizi unamjia, mbona ni aje, mbona unasinzia sana kwenye kikao? Wewe unamuuliza mbona unasinzia sana kwenye kikao? Anaanza kurupuka, nakwambia usiku nilimwabudu Mungu, nimeswali usiku, usiku niliswali, nilichoka we baba, nilichoka. Matangazo yetu haya. Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi. Kisa cha dakika moja, ameniambia bado dakika 2. Kijana mmoja kanijia akanambia, shekhe, katika zaka yangu mimi ina milioni 2 na lakini nataka wewe hii milioni 2 umpelekee fulani, mzee fulani, ili afanye biashara yeye na mke wake wana hali mbaya, na huyu mzee sitaki ajue kama mimi nimempa hiyo hela, nachukue namba yake. Waislamu, ninapiga simu, ninamkuta huyu mzee sehemu, hajui nini kinachonileta. Ninachukua nampa zile pesa, mzee anachukua nazigawa, namwambia kuna mtu kazinipa. Ananiambia shekhe, nini? Naambia kuna mtu kanipa hizi hela nikuletee. Jibu la mzee akanambia, shekhe, nenda na hizi hela, saa ingine huyo mtu ulisikia vibaya, naweza nikazila alafu nikakosa cha kulipa. Yani anaziogopa. Ndio mara ya kwanza kushika hela kama hiyo. Lililotokea ndugu zangu Waislamu, nikapiga simu pale pale, nikaweka sauti ndogo fulani katika na si umeniambia nimpe mzee fulani, akasema ndio. Anakaa sehemu fulani, ndio huyo. Nikamwambia mzee, umesikia vile niko na kitu ni wewe. Nikampa mzee, kafanya biashara. Nadhani panapita miezi miwili, wallahi kanifahamisha kwenye zile 400,000 ameshakuwa na 500,000 kwa biashara, na hamjui mpaka leo ambaye kampa hizo hela. Aliwahi kuja kuswali Ijumaa, baada ya Ijumaa ananibembeleza, na ndiye ambaye kanipa hizo hela, nisijaje nikamtukana. Namwambia mzee alinikatalia nisikufahamishe. Hawa ndio wanajua kama kuna akiba njema isiyooza. Tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye anasema katika Qur'ani aya nyingi, anatufahamisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia man amila salihan falinafsi, ambaye atatenda mema ni faida ya nafsi yake. Wa man yatazakka fa innama yatazakka linafsi, ambaye atafanya mazuri ya kutakatisha nafsi yake ni faida ya nafsi yake. Wa man yashkuru fa innama yashkuru linafsi, ambaye atashukuru ameshukuru kwa faida ya nafsi yake. Ziko aya nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinatuonesha faida kama hizo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wassalamu alaykum.